Waliyasu min rauhillah, jambo jingine ni kukata tamaa na rehma ya Allah. Ikawa wewe umekata tamaa kabisa kwa sababu uko kwenye dhiki fulani, kwa sababu ya ufakiri uliokuwa nao, au pengine ulikuwa una shughuli yako ifanya, kama ni kibarua wafanya, ushafukuzwa kibarua, wakata tamaa kabisa, mimi basi tena maisha haya ndio basi tena, mimi nishakufa. Kama ni biashara wafanya, umefilisika, sasa ndio umekata tamaa kabisa, umechanganyikiwa, sasa wazimu umeweza kukujia, usema peke yako, warusha mikono nini, kwa sababu umefilisika, umekata tamaa na rehema ya Allah. Au kwa sababu katika maradhi, na hiki ni kitu kigumu sana. Watu wengi wanadhani mtu akishaingia katika maradhi basi anaona kwamba basi mimi nafa, hakuna jingine. La, pengine ikawa huo ni mtihani Allah amekupa na anaweza kuondoa, lakini kwa nini ukate tamaa? Usikate tamaa na rehema ya Allah tabaraka wa taala. Kwa mtu mpaka akawa anaomba dua za shari kwenye nafsi yake. Wayad'u al-insanu bish-sharri du'aahu bil-khairi wa kana al-insanu ajula. Allah tabaraka wa taala ndivyo anamueleza mwanadamu, anasema yad'u al-insanu bish-sharri du'aahu bil-khair, na huwa anaomba mwanadamu akaomba mambo ya shari kama vile kuomba kwake kheri. Wayad'u al-insanu bish-sharri du'aahu bil-khair. Kwa nini? Wakana al-insanu ajula, kwa sababu mwanadamu amekuwa ni mtu mwenye tabia ya kupenda haraka haraka. Akishataka jambo lake sasa hivi sasa hivi afanyiwe, hapo hapo apate, amenyanyua mikono aombe hapo hapo, asipopewa na akapata tabu fulani, basi anaweza kujiapiza hata yeye mwenyewe, basi ya Rabbi niue. Na hivi limekatazwa katika Uislamu. Kwa mtu anapokuwa katika dhiki na madhila amempata, basi asitamani mauti. La yatamannayanna ahadukum almaut lidhurrin nazala bihi, asitamani mmoja wenu mauti kwa sababu ya madhara yaliyomshukia. Ikiwa sasa mtu hana budi, basi aombe dua, aseme Allah, e Mola wangu, ahyini ma kanat alhayatu khairan li, nipe uhai muda wa kuwa uhai ni bora kwangu mimi, au nifishe mimi ya Allah, ma kanat alwafatu au almautu khairan li, muda wa kuwa mauti ni bora kwangu. Kama ni mauti ni bora, basi ya Rabbi niue, na kama uhai ndio bora, ya Rabbi nipe uhai. Usikate tamaa na rahmatullah. Wangapi wamekuwa katika madhara na matatizo makubwa, Allah akawavua katika madhara haya. Kwa hiyo Muislamu hatakiwi kukata tamaa. Kwa miongoni mwa madhambi ni al-ya's min rauhillah, kukata tamaa na rahma ya Allah. Neno rauh ina maana ya rahma vile vile katika maana zake, kwa sababu ni alfaraj wa tanfis, ni ile faraja na kupewa pumzi na nafasi. Kwa kukata tamaa na rehema ya Allah tabaraka wa taala ni katika kabairu dhunub, na ndio maana ukasikia watu wanajiua, watu anafanya mambo ya ajabu kabisa kwa sababu amekata tamaa na maisha. Muislamu hawi namna hiyo.